Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Director Hanscana tunafahamu ni moja kati ya mtayarishaji ama mwongozaji wa video ambaye amefanya vizuri sana Tanzania, akafanya kazi na wasanii mbalimbali wakina wasanii kutoka WCB, kafanya kazi na wasanii kama Vanessa Mdee, Mimi Mars, Jux, Weusi na wasanii wengine wengi tu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na Director Hanscana. Tumeshuhudia video zake zikiwa zinapata nafasi, Maua Sama, mtu kama Darasa, wote hao ni wasanii ambao wamekuwa wakishine kwenye upande wa video kupitia mkono wa Director Hanscana ambaye pia amekuwa akileta changamoto kwa directors wengine, tukishuhudia madirectors wengine pia wakileta changamoto, lakini Hanscana ni mmoja kati ya producer ambaye mara nyingi wasanii mbalimbali ambao wameshafanya nao kazi wamekuwa wakizungumza na kusema kabisa ni mtu ambaye yuko katika muda, anafata muda zaidi kuliko kitu kingine chochote, na ndio maana hata kazi zake mara nyingi zinakuwa on point kwa sababu anakuwa yuko ndani ya muda zaidi kuliko kupoteza muda. Sasa kuna moja ya ujumbe ambao alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na video ambayo aliwahi kufanya ya Jux ambayo inaitwa Fimbo. Wimbo wake unaitwa Fimbo ambao ulifanyikia Zanzibar kule, na alishare wimbo huo of course una zaidi ya viewers milioni 1 na kadhaa hivi kupitia YouTube channel ya kwake Juma Jux. So kupitia Instagram bwana Hanscana aliandika maneno haya akasema hivi: hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuchelewa kazini kwenye maisha yangu. Tuliplan kusafiri kwenda Zanzibar alfajiri ili kuwahi kushoot cause the all concept ilikuwa ni daytime. So mimi nikaona nisilale ili nisije nikachelewa airport. Ilipofika saa 10 alfajiri nikasema nijiegeshe kidogo. Kwa bahati mbaya nikapitiwa na usingizi, nikajikuta nimeshtuka saa 12 asubuhi. Kucheki simu kuna missed call kama 30 hivi za Jux na lawama nyingi sana kama nimefungisha timu za UEFA. But tukafanikiwa kuwahi location na kushoot Fimbo, na hadi sasa video hiyo ina viewers milioni 1,200,000 na kadhalika kwenye YouTube na inafanya vizuri. Huo ni moja kati ya ujumbe ambao ameshare Hanscana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikionekana kabisa kwamba yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa na wasanii tofauti tofauti kuhusiana na uchapakazi wake na namna ambavyo ni mtu ambaye yuko kwenye muda zaidi, anakwenda na wakati, ni ukweli. Kwanza amesema ndo mara yake ya kwanza yeye kuchelewa kufanya ama kwenye kazi, kitu ambacho kilitokea baada ya yeye kupitiwa na usingizi kulingana na kazi nyingi ambazo alikuwa amezifanya kwa wakati huo na mambo mengine kama hayo. Na tumekuwa tukishuhudia wasanii wengi wakati mwingine wakilalamika na kusema kwamba labda ukifanya kazi na mtu kama huyu hayuko kwenye muda, anakuchelewesha, anafanya vile, au labda wasanii wenyewe unakuta msanii mwenyewe pia hayuko kwenye muda. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa hata shida kufanya kitu ambacho ni kizuri, lakini ni mtu ambaye watu wengi wamekuwa wakimpa sifa zake kwamba anafanya kitu ambacho ni kizuri. So that's a good thing kuona kwamba unapata kongole kutoka kwa watu, na mwisho wa siku inaonyesha kabisa kwamba you are serious na kile ambacho unakifanya. Make sure una subscribe hapo chini at FJTV. Kumbuka kulike, usisahau pia kuweka comment yako.